Mimi nikwambie tu ukweli, kufanya moyo hukuuma bwana. Yaani kabisa jitu anaacha samaki alonona anafuatilia kisomba kidogo hata ukinza kidole bwana, utamu atenda kukopa.
Wewe unasemaje? Mbona mimi sikuelewi? Hebu ongea kitu ambacho kinaeleweka.
Yaani hadi mpaka mimi nikufungulia kodi. Kufungua kodi utafanya kujua yote bwana. Uorofa.
Ulofa gani? Kuna nini? Sema.
Kitu anachokifanya yule danga lako, eti danga lako. Ai, nani yule nani? Mumeo bwana. Yaani kufanya kweli leo kuuma sana. Kuuma.
Unamwambia nini mke wangu?
Habari ya leo.
Hivi kwa mfano nikikukamata nikakupiga makofi, nikakupiga ngumi, nikakutia mitama, kwa nimekosea?
Eh? Unaongea na mimi, unaongea na mkeo?
Naongea na wewe, nimekukuta na mke wangu unamtongoza, nikikupiga nitakuwa nimekosea?
Ni kweli. Hapo una makosa nini? Lakini ukweli umbe umenishinda. Umejambia mboga.
Alikuwa anakuambia nini?
Mimi hata simuelewi, sio anasema sijui ya mtu alonona, sijui dagaa. Mimi hata sijamuelewa, si mara mume wangu, sijamuelewa bado.
Yaani hapo alikopo ndo anaanza kutengeneza uongo ili akwambie uende ukagombane na watu. Si unamjua yule ndo mbea mtaa yule. Kwa hiyo usije ukamsikiliza yule, utagombana na watu. Ulikuwa unaenda wapi sasa?
Naenda huko kudai hela zangu za vijola.
Ah. Sawa. Mimi nafika maskani hapa tena.
Naomba usichelewe kurudi leo, ukichelewa sikufungulia.
Ah, mtu analalaje nje nyumbani?
Ndio nasema utalala nje, sikufungulii.
Haya baba, nakusikilizeni sasa.
Jumbe.
Eh,
nimekuja kwako na shida. Umeona hii simu?
Eh, nimeiona.
Hii simu ni ya mke wangu. Tumekaa ndani, imeingia message. Naichukua nitoe lock niangalie, anakataza. Najiuliza ni kwa nini anakatazia simu, naye anang'ang'ania kweli kweli. Ndio nimekuja naye hapa, aseme shida, na atoe lock niangalie kilichoingia.
Hebu ngoja kwanza bwana baba. Hebu punguza munkari hapa. Unajua unaongea na nani hapa? Serikali naongea, mjumbe naongea. Tuliza munkari. Huo munkari wako utakuponza huo. Eti mama, anayosema huyu bwana ni kweli?
Kwanza mjumbe huyu ni muongo. Yaani ninavyokuambia, huyu mwanaume anihudumia kwa chochote kwa lolote. Ninachoishia tu kula vipigo kila siku. Yaani akija kosa si kosa kipigo, haulizi afanye nini. Hapo message imetumwa na rafiki yangu. Anakwapua simu yangu anaanza kunipiga. Mjumbe, mimi nimechoka. Yaani vipigo mimi ndo chakula changu. Sile chakula nikashiba niongezeke mwili na kula tu vipigo. Cheki ninavyozidi kuisha kwa ajili ya vipigo vyake tu mwanaume nimechoka mimi.
Mimi naona huu sio mwili wako wewe. Mimi namjua huyu mama. Huyu mama anakonda kwa vipigo kwako wewe.
Mjumbe.
Hebu ngoja bwana, unajua unaongea na nani hapa? Mjumbe naongea, serikali naongea.
Sikiliza mjumbe. Huyu ni mke wangu mimi. Hamna kitu anataka kwangu anakosa. Kama anavyosema anakonda, labda ajikondesha mwenyewe. Kila kitu mimi nampa. Na kwa nini naingia message atoe lock niangalie, anaogopa nini? Anachogopa ni nini?
Haya Haya baba, yote haya yaishe, hakuna shida.
Rafiki yake.
Sasa mimi ninachokuomba baba, umuache huyu mtoto wa watu apumzike hapa kwa mjumbe siku 3 au 2, hatulize mawazo hapa.
Unasemaje mjumbe?
Kwa hivyo vipigo umwache mtoto hapa apumzike. Hivi vipigo utakuja kwenda jela.
Unasemaje mjumbe?
Wewe uende nyumbani ukapumzike, huyu mama umwache hapa abaki.
Umwache mke wangu hapa?
Eh.
Nikuachie wewe mjumbe?
Eh, nibaki naye mimi.
Unaongea unanisikiliza?
Na anatoka kichwani kwangu.
Akili timamu mjumbe?
Eh.
Huyu ni mke wangu. Nimemuoa mimi. Nimwache wewe unapokaa upo peke yako. Unalala naye vipi mke wangu? Yaani mimi nakuletea kesi usuluhishe, unaongea upumbavu. Kweli mjumbe una akili timamu?
Akili zangu ziko timamu kabisa baba. Ndio maana nimekuomba, hey baba. Kwani nimefanya kosa hapo bwana?
Sikiliza mjumbe. Mimi naona hili swali limekushinda. Sasa sikia, huyu ni mke wangu, mimi sio mke wako. Na hii kesi tunaenda kuimaliza hii.
Hakuna cha kwenda kuimaliza wenyewe. Kila siku nyinyi mna mara simu mara hivi mara hivi. Hebu muache mama apumzike kwa leo hata siku 3 au 2 akae hapa eh.
Tutamaliza yenyewe, naona imekushinda. Ondoka.
Niache baki na mjumbe.
Hapana.
Na bahati yako baba, ungemwacha mama huyo, mimi ningekaa hapa ningeserereka. Alafu hizi simu, kwa nini mnagombania gombania simu? Mkisha kiwasha huko na simu zenu, mje hapa msuluhishe kwa mjumbe, message sijui imeingia. Sasa kama mna WhatsApp, mna Google, mna Facebook, mimi nitawafacebook tu. Wajinga nyinyi.
Wewe. Eh? Ah. Ah, njoo, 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 njoo. Umebadilisha nguo? Ah, njoo, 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 njoo. Tulia.
Nakupiga vichwa kwa utosi. Nitakupiga vichwa kwenye macho.
Hapana, hapana.
Nataka kujua Kenga Blue Kenga Pink Orange uliokuwa umesema naye ni nani? Ni
Mume wangu yule kaka alikuwa anamuuliza mkaka mmoja hivi.
Kwa hiyo kiposto unaulizia tu, sio? Unaulizia. Nini? Nini? Mdomo, funga domo, alia kama uko chumbani. Alia kama uko chumbani.
Kenge wewe. Ala. Nitakulima mimi. Na ulivyo pale kwenye juu ulivyo pale na kulima mimi. Mlalifulu.
Hapo kuna paja sasa tapigwa hapo. Kana hapo.
Alafu wewe.
Aste aste sasa na wewe.
Alafu wewe. Mimi sishio katika masuala ya kupigana pigana huko. Unaona sasa amekufanya kitu gani? Na hapo bado ipo siku atakuja kufanya kitu kibaya, hautakuja kuamini.
Wameniotea tu. Wewe unafikiri angeniweza yule dogo? Sikaenda kuita wenzie. Hapo kuna shingo hapo, shika taratibu.
Sawa. Kwanza mimi nataka kujua ni nani alokufanyia hivyo?
Yule dogo namkumbuka siku hiyo tunatoka hospitali. Akakuzingua, ndo yule kaenda kuita washikaji zake sasa.
Pole. Ila usipende kumdharau mtu. Mwanaume ni mwanaume tu. Yaani hata ujivunie na ubabe wako kiasi gani, ila mwanaume atabaki kuwa mwanaume. Alafu usipende kumdharau kila mtu.
Taratibu basi. Mwanamke mahaba una. Jino kama liko salama.
Fanya hivi.
Hebu kwanza unisikilize kwa umakini bwana. Hizi nyumba sisi mjini tunazo nyingi, hususan hii nyumba yetu ya Kariakoo tunataka tuuze milioni 800. Umri huu mimi nyumba niuze milioni 800, milioni 800 mimi nitafanya nini?
Sasa baba, hapo unakatisha katisha makona, nataka unyooke vema.
Ehe, hapo ndipo nilipokuwa napataka.
Aha.
Mimi bwana, nahitaji wewe uwe mama mwenye nyumba na mimi niwe baba mwenye chumba chenu.
Sasa baba, mbona kama vile unazunguka zunguka, bado sijakuelewa. Ingia kwenye mfumo nikuelewe.
Hakuna cha mfumo hapa bwana, naomba mimi ushanielewa, ila tu unazunguka zunguka. Mimi nina nyumba nyingi, hii nyumba sio ya kwanza. Tumeachiwa nyumba sisi, ipo Kariakoo, niuze milioni 800. Hivi milioni 800 mimi nafanyia nini umri huu?
Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka nini hapo? Maana unanizungusha kama beria.
Ni sasa sasa hapo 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 ndipo pabaya. Unajua bwana, mimi nahitaji wewe uwe mama mwenye nyumba Mimi si baba mwenye nyumba, mimi niwe baba mwenye chumba chako kile.
Sasa mimi sina mume ndani, ninaye mume na yule ni mume wangu, maana hapo bado yani naona kama vile hujafunguka.
Haya basi, hebu tulie bwana. Kurukaruka kwa maharage, huo ndio uivaji wake bwana. Mimi nimekupenda na nimekulavu. Nahitaji uwe mama mwenye nyumba. Hizi nyumba hazina msimamizi. Msimamizi ni mimi, lakini msimamizi wa kike hakuna.
Ndagatoe. Kwa hiyo sasa wewe unataka zile kodi niwe na vimiliki mimi, sawa? Na zile nyumba ambazo umesema sijui Kariakoo, sijui wapi, nizimiliki, si ndio?
Zile kodi zipitie kwako kwa mama mwenye nyumba, na mimi ndo baba mwenye nyumba. Kwa hiyo utakuwa unanikadiria, haina shida.
Ba mpenzi. Sawa, mimi nimekubali. Piga vema, hiyo imeenda.
Hilo limepita. Halafu huyu mwanaume unampendea nini mama?
Kufuatilia leo mdogo mdogo mwingiza nikimbia. Pia sasa hayo mambo ya mume wangu hayo yaachane nayo, yapige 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 mbali. Sisi tunaitana wapenzi, hati hati love me again, hiyo hiyo haina shida. Sisi tutapendana, yeye tupilia mbali. Afu yani hayo mambo tulikuwa tunaongea sisi private, haitakiwi tumuingize yeye. Ye wa nini sasa? Sawa.
Mimi mnakuwa mnaniuzi ugomvi wenu, kwa nini mnazipaza sauti kwenda juu? Mimi mnanirusha roho, mnaniumiza.
Sasa sikia, haina shida hiyo, tunaachana nayo hiyo makelele, haturudii, tusamehe. Tushaanza kuwa wapenzi wa sweetheart.
Mkiongea ndani mambo yenu yawe chini chini, lakini mkianza mwa mwa mwa, mimi roho yangu inakuwa inatambaa inakwenda mbali. Mimi nimekupenda na kuanzia leo wewe utakuwa unakula kuku tu.
Kuku yebanga mwenyewe ndakatoye kuku na kaeneji tayari ndabomoye jewe ye baba.
Kuku Basi
Haina shida.
Hayo sasa yamekwisha. Nataka twende leo ukapate hata kipoza roho pale King'ole, sawa eh? Twende ukalibata. We mtoto we black beauty, lakini unatakiwa uwe beauty kill.
Ndatoya jewe.
Stop! Hapo hapo. Haya, nini tena?
Afadhali mjumbe, nimekuona, maana hizi mbio zote zilikuwa ni nyumbani kwako. Huyu mume wangu mimi ananipiga, anataka kuniua.
Hivi huyu Narabuku Bey hajui haya maini yameumbwa na hivi vitu viko kama kwenye mfuko.
Siwezi nikaelewa mjumbe, maana nimekukuta wewe njiani, itakuwa wewe ndo msaidizi kwangu.
Na nahisi huyu hajui Mashali alimuua nani. Sisi tushapigana vita vingi.
Mjumbe, usiongee sana, naomba tu kanisaidie, maana mume wangu mimi ndo ataniua kabisa.
Sasa anasema twende huko huko nikamnyooshe.
Sawa mjumbe.
Hey, hawezi kukupiga bwana. Hivi ina maana hivi vitu havioni?
Siwezi kujua mjumbe, naomba twende.
Twende huko. Haya, na wasikilizeni sasa. Haya matatizo yenu yatakwisha lini bwana?
Mjumbe, unakuja kwenye majumba ya watu hata salamu hakuna. Huo utaratibu wa wapi huo?
Hiyo sio salamu, lazima kwanza nijue tatizo.
Waungwana wanapokutana husalimiana, asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haya, twende kwenye mada kubwa, na mimi na mambo mengi bwana.
Kwa hiyo wewe kenge ndio umeenda huko kumfuata mjumbe ajabu ajabu kama
wewe. Amekuja kwa serikali.
Sawa, Hapa nataka nikusomee kesi zake, alafu uniambie wewe ungekuwa mimi ungefanya nini?
Soma kesi, lete kesi.
Kesi namba 1. Huyu mke wangu nimemwachia shilingi 20,000. Nikamwambia mke wangu pika kibiriani na kinyama nusu cha kienyeji tuje kula. Nimekuta matembele, ungekuwa ungefanya nini?
Hapo wewe kanyaga tu. Tena kandamiza, piga. Hilo ni kosa la jinai.
Kesi namba 2, namuuliza pesa imeenda wapi 20,000, ananiambia kwamba pesa yangu kampatia Muha, wameenda kucheza kibati. Yaani pesa yangu mimi nacheza upato. Ungekuwa wewe ungefanya nini?
Kosa la pili hilo. Kanyaga baba. Twanga.
Kesi namba 3, huyu kenge na mfumwa fumwa vimakofi vile vitatu wanakimbia na mkuta kasimama na mwanaume wanashikana shikana mashavu, yani wanamtap tap skrini mke wangu. Ungelikuwa wewe mjumbe ungefanya nini?
Ni kosa la jinai namba 3, kesi 360 hiyo. Kesi ya 3 hiyo. Kandamiza, ua.
Safi. Sasa naanza kumkinda hapa hapa na mponda na mkanyaga.
Sasa kama kumuua usimuulie, mimi nashuhudia. Ngoja niondoke, ndipo ukandamize, ukanyage, uue kabisa.
Choma ndani.
Mume wangu nisamehe. Naomba mume wangu nisamehe.
Safi baba, wewe nenda.
Basi baba, ina shida kunyuga.
Usiniache. Jamani, mimi nauliwa, nitauliwa, mwanaume namuogopa.
Wewe tulia. Yaani 20,000 unampikia matembele? Umeambiwa na matatizo ya damu. Huyu hana matatizo ya damu. Hiyo 20,000 ilibidi upike mbuzi. Leo mle ndani kwenu kunukie. Sasa baba, kanyaga, ponda, kinda kinda. Baba kakandamize.
Choma ndani kenge wewe. Choma. Kiwanja chetu ndo kinaanzia hapa. Kinakwenda kinazunguka, kinaenda hadi pale mbele. Kinaenda pale kwenye alama nyekundu, kinazunguka, kinaenda pale hivi.
Hii mpaka kwenye mti pale.
Wewe, hebu tulia basi kwenye mti, kwenye bikoni pale.
Mwisho wa bikoni hii.
Ah, tulia basi. Sogea basi hapo. Mama. Kwa pale kwenye bikoni kinapoishia pale. Vipi? Umekipenda?
Sana. Kizuri sana, afu kikubwa. Si ni ile milioni 7 tulivyoongea?
Naam.
Tulipanga mimi nawe milioni 7 au ushapungua?
Ah, sema wewe unapenda kuchanganya mambo.
Hebu kwanza ngoja bwana, nasikia 3 7 nini? Woman shillings.
Wewe naye kausha. Yaani hapo utakuwa umechanganya madawa, lakini ndio ile ile bei ambayo tumekubaliana. Ile ile tuliyokubaliana. Hebu njoo kwanza.
Hakuna, njoo kwanza na wote tuyapange hapa. Hivi. Nimekuwaje mbona naona kuna 7 kuna 3? Woman shillings.
Wewe, bei ya kiwanja ni ile ile ambayo nimeshakwambia mimi ni 3. 3. 7 za nini? Yule kachanganya biashara, kuna biashara nyingine tumeipanga ya milioni 4 na hapo unaona 3 zinakuwa 7, ndio kachanganyikiwa.
Kwa hiyo hii ni 3 3 ile ile.
Mbona ongea sana sasa?
3 peni bwana, basi hakuna shida.
Wewe bwana, wewe mkojani bwana.
Sasa twende kule basi tukamalize.
Nitakutia makofi sasa mkojani feki. Msokonyole. Jiangalie bwana, nitakusokonyola mimi bwana.
Basi hakuna shida, twende tu.
Wewe vipi?
Maana madalali wa mjini bwana.
Madamu. Kila kitu kiko sawa na tumeelewana na pesa ni ile ile ambayo tumekubaliana mimi na wewe. Kiwanja vipi, umekipenda?
Sawa, nimekiona kizuri kikubwa. Basi kilichobaki hapa ni kwenda kwa mwenyekiti, maana mjumbe si ndio huyo.
Semana serikali mwenyewe nipo hapa mjumbe.
Na kutia makofi sasa hivi, huwezi kujishikilia au?
Hakuna shida.
Sawa, wewe si mjumbe? Basi twende kwa mwenyekiti.
Ndio serikali yenyewe.
Twende kwa mwenyekiti tukaandikishane mama. Ongoza njia.
Basi hakuna shida.
Unaonaje mteja?
Vitu vipo. Naona vitu viko kwenye turubai lakini vitu vinakwenda mwelele mwelele.